Maaskofu wote waliotutembelea na viongozi wa dini, viongozi wenzangu pamoja na wananchi wa hapa Chonyi na Kidutani, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Similani, Mjisimila, Malamazo, Mloganji, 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 Mloganji. Namshukuru Mungu kwa sababu amenipatia nafasi kuungana na jamii ya baba wetu, baba wa imani, Mzee George Mwangome Chipa pamoja na ndugu yake Adams Chipa. Poleni sana familia Mpentekoste, na naamini sana na napenda sana kanisa la PEFA because they are Pentecostals. Na mzee huyu mzee Chipa nimewahi kushirikiana na yeye kama kiongozi wa kitaifa wa kanisa la PEFA na pia katika sehemu hii ya Pwani. Nakumbuka wakati mmoja nilikuja pale Taita Taveta, alinikaribisha huyu Askofu Chipa na mchungaji Askofu Mwandango, nafikiri yuko hapa, huyo hapo. Walinikaribisha kule Taveta, kule Taita, katika taifa letu, sisi tukiwa upande wa serikali na wao wakiwa upande wa kanisa. Na ndio sababu hiyo nimefika hapa leo kwa heshima kubwa kwa mzee huyu na ndugu yake, ili tuwape buriani familia. Sisi ni binadamu, lakini mfariji mkuu ni Mungu. Asanteni sana kwa wale mlioshirikiana na mzee huyu katika ujenzi wa kanisa. Askofu Mkuu Okinda, you have lost a man who was after God's heart, and I know it's going to be a big loss to the PEFA fraternity. But God, in his own way, he is going to find a replacement, and the church shall march forward. Asanteni sana kwa mambo mengine mengi ambayo tumesema hapa. Nashukuru pia wananchi wa sehemu hii kwa sababu ya umoja wenu na ushirika wenu na yale tunafanya kwa pamoja katika shughuli ya maendeleo. Mnakumbuka nimekuwa ni mtu wa kutembea hapa Pwani. Nilikuja tukaanzisha mambo ya mabarabara huku kwenu kutoka kule Kaloleni. Tumeanza barabara ya Kaloleni kwenda mpaka Mavueni. Hiyo barabara tumewajengea, tumekamilisha. Tulikuja pia tukaanzisha barabara ya kutoka Kaloleni kwenda mpaka Bamba. Hiyo barabara vile vile tumekamilisha. Nilikuja hapa pia kuanzisha barabara kutoka Malindi kwenda mpaka Salagate, karibu kilomita 120. Hiyo barabara vile vile tumeikamilisha. Nilikuja hapa tukaanzisha vile vile barabara kutoka Sabaki River kwenda Marafa karibu kilomita 50, na hiyo barabara vile vile tumeitengeneza na tumeikamilisha. Sasa tunataka kuunda barabara kutoka Kilifi Town Tuunganishe na Bamba ambayo sasa tumekamilisha kandarasi, na vile vile kuondoa msongamano wakati mnaenda Mombasa. Tunataka kupanua barabara kutoka kule Nyali mpaka hapa kwa Gashengo, tuweke dual carriageway ndio ipate kutembea kwa njia ya kasi. Nasema hivyo kwa sababu ndio kazi tunafanya. Vile vile nilikuja mara nyingi kusukuma mambo ya kuunganisha stima. Hata mwaka uliopita nilikuja hapa Kidzoeni kwa mambo hiyo ya barabara, ya hiyo ya stima. Hapa kwenu 2013 watu walikuwa na stima walikuwa ni watu 50,000. Leo tumesukuma imefika watu 166,000 tuliowawekea stima. Kufikia mwisho wa mwaka huu tutaongeza watu wengine 20,000 wafikiwe pia na stima, kwa sababu tunajua bado hiyo mpango haijafika katika sehemu zote, lakini bidii tunaweka katika kusukuma hiyo gurudumu ya mambo ya maendeleo. Nataka niwaambie watu wa Kilifi, katika mipango ya siku za usoni tuko na vijana wengi, na vijana hawa lazima tuwapange na kuwatayarisha ili waweze kuchangia katika mambo ya maendeleo ya taifa letu. Na njia moja ya kuwatayarisha, mbali na kusoma, ni pia waweze kwenda katika vyuo. Tumejenga chuo ya teknolojia hapa Kaloleni, nilikuja kuianzisha. Tumejenga chuo na Mheshimiwa Peter Shehe, nimemwona hapa kule Kodoma katika sehemu ya wakilishi ya bunge ya sehemu hiyo. Tumejenga Technical Training College na huyu Baya kule Kilifi North. Pale Jilore tumejenga chuo ya Weru. Hapa Rabai pia tumeweka mpango huo. Nia yetu ni kwamba hawa vijana wengi tunataka kuwaweka katika masomo na kuwatayarisha kwa masomo ya teknolojia, ili wakati tunapanga nafasi za kazi tunahitaji mafundi wa aina mbalimbali, electricians, masons, carpenters, plumbers na wale wengine wote. Hawa vijana tayari wawe katika hizo vyuo, na serikali tumeweka pesa ya kusaidia kila mwanafunzi ambaye anaenda kusomea teknolojia. Tumesema kila mwanafunzi apatiwe basari ya 30,000 ndio aweze kusoma katika vyuo vyetu. Mnanielewa watu wa Chonyi? Harakati hiyo tunaelekeza. Mambo ya hapa Kilifi South ni kwamba tuko na chuo ya Ronald Ngala ambayo tumeweka pesa karibu shilingi bilioni 3 kuijenga, ambayo itakuwa the second college ya mambo ya utalii. Lakini nakubaliana na mjumbe wenu ya kwamba hata na hapa Kilifi South lazima pia tuweke chuo ya teknolojia. I agree. Tutazidi na kushirikiana hivyo. Nataka tu nimuulize ndugu yangu Ken kwamba mambo haya ya maendeleo, tafadhali usiniteke nyara kwa mazishi. Tafadhali njoo ofisini, tunaweza kupanga mambo haya.
Wewe mwenyewe umekiri kwamba unajua kwangu, lakini tangu siku hiyo ya chai bwana hujaonekana tena bwana. Na kusikia tu mara reggae, mara tibim, mara tialala. Sasa nitakupata wapi ndio tuongee mambo hayo umesema? Tafadhali na kuomba kwa heshima na kwa heshima ya hawa watu, ofisi yangu iko wazi, karibu tuongee mambo ya maendeleo ya hawa wananchi. Usiningojee kwenye mazishi, ama ni aje ndugu zangu?
Yes.
Mazishi tumekuja kuomboleza bwana,
Eh, bana.
ama namna gani?
Kabisa.
Mimi pia unajua nyinyi watu wa Kilifi ni watu wa ajabu na waheshimu sana. Tumeambiwa na mjumbe wenu hapa, nyinyi ni watu wa kushikilia imani, vile askofu ametuambia. Kweli ni watu wa kushikilia imani, lakini sasa mheshimiwa, unaniambia hii barabara haijatengenezwa, lakini umeshikilia imani pale mahali mpango ya kutenga barabara haiko, si utapata hasara bwana?
Eh.
Ama ni aje watu wa Kilifi? Ndio Waingereza wakasema it is only a fool who doesn't change his mind.
His way.
Ama ni namna gani ndugu zangu watu wa Kilifi? Tunaelewana? Sasa ni kweli kuna kazi tumefanya Kilifi hii, barabara tumejenga, stima tumeunganisha, TTI tumejenga, lakini tumeambiwa ya kwamba pengine nyinyi hamna haja na watu wa maendeleo, mnataka wale wa porojo. Ndio sababu ikifika tulipata hasara kubwa sana kwa kufanya maendeleo Kilifi hii. Tukaambiwa maendeleo hapa haina haja, hawa watu wanataka kupigishwa story. Mnataka kuendelea kupiga story? Ni kweli hiyo maneno ama ni uongo? Tutatembea pamoja safari hii ama mnataka kuendelea na ile kazi tu ya TBM, kitendawili hapa na pale? Mnataka tuendelee safari hii tujenge Kilifi hii ama namna gani? Hata yule muungwana MCA wa hapa amesema kulikuwa na pesa ya hii shule. Sasa kama singekuja mazishi leo mungeniuliza siku gani? Ama ni namna gani? Si sasa nyinyi, kwa sababu tunafanya siasa tofauti. Wale nilikuwa na hawa hapa tukitafuta hii kura ya hapa, sasa hawako, na ndio wanajua mahali ya kunipata, ndio tukuje tufanye hii kazi. So mimi nawauliza, hii kazi ya hapa tutafanya, na ni bahati leo nimekuja hapa Chonyi kwa sababu ya mzee huyu. So Mheshimiwa Chonga, wewe umesema ni rafiki yangu na mimi nakubali, you are my friend. So mimi nitatoa shilingi milioni 1 hapa sasa leo ya hiyo shule. Wewe kwa sababu tumekupatia pesa ya CDF utaongeza ndio hii kazi ya shule ifanyike. Si namna hiyo? Na wewe MCA pia uende ulete pesa kutoka Kilifi County kuje tujenge shule. Kazi yako si kuongea tu, lazima pia utoe maneno. Kwani iko kazi inafanywa na mdomo peke yake? Hapana, hapana, haikai namna hiyo. Ama namna gani? Ala, kwani mnatuzoea namna gani? Si lazima tu. So mimi nataka mwalimu mkuu wa hii shule ajipange hapo, ndio nimpatie shilingi milioni 1 tufanye ile kazi imesemekana hapa. Wewe MCA, nimeona wewe ni mtu uko na akili. Sasa panga ile pesa ingine imebaki, utoe milioni 1 kwa kaunti, Mheshimiwa akupatie milioni 1 tumalize kazi ya hii shule. Sijui kama tumeelewana watu wa Kidutani, tumekubaliana? Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana. Very good. Mimi pia ningependa kusema huyu mzee Chipa, nimepata kujua leo kwamba mbali na ile sifa iko hapa Chonyi, na niliona hii siasa iko na maneno. Najua huyu Mama Aisha 2017 nilimwona kwa runinga akiwa kwa mkutano hapa Chonyi. Sasa siku hiyo nimemwona kwa runinga, namjua huyu. Sasa Aisha akasema, sasa nyinyi watu wa Chonyi, si hapa ndio tuko na wale waganga kabisa wakali. Sasa tunataka mroge hii maneno, hawa watu waanguke ndio sisi tupite. Sasa jioni, hata ingawaje tuko mirengo tofauti, nikapigia Aisha. Nikamwambia, wewe sasa unatutafutia watu sisi watu ya kurogwa. Wewe namna gani? Na ndio ulikiwa umesikia nimesema hapa mloga anji ni mrepeat, mseme akufe kabisa asipatikane huyo mtu. Lakini ya muhimu zaidi ambaye nimepata kujua hapa leo ni kwamba hapa Chonyi kuna mashujaa wa imani. Baba yetu Chipa hapa ni jitu shujaa wa imani ambaye leo tumekuja kumsindikiza. I am very happy kwamba kumbe ile historia tuliambiwa hapa ndio kwenye waganga, kumbe ni porojo. Kumbe hapa ndio nyumbani kwa mashujaa wa imani. Ni kweli ama si kweli jamani? Ni kweli, sio? Kwa hivyo mimi nawapenda sana, na mimi nataka niwaulize watu wa Chonyi hapa, kwa mapenzi ya Mungu tutaunda serikali mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu. Na mimi nataka hiyo serikali tunaunda mwaka ujao, nataka tuunde pamoja na nyinyi. Tunaelewana? Mambo yale yamesemekana hapa, waziri wa hapa, spika wa pale, mambo hiyo yote itawezekana kama kwa pamoja. Sitaki mkuje muwe ni watu wa kuomba. Hapana. Ati mngojee tuunde serikali alafu mkuje. Hapana. Nataka tuunde pamoja. Safari hii tuanze hapa pamoja. Na ndio nimekubaliana na kina Aisha hapa, tumekubaliana na kina Owen Baya hapa, tumekubaliana na kina Paul Katana hapa ya kwamba hiyo serikali ya mwaka ujao tunaunda pamoja na watu wa Pwani. Na tayari mnaona mambo imebadilika. Niliambia hawa ndugu zangu pale mbeleni, Kenya imebadilika. Wananchi wanataka kujua ni nini ambayo imepangwa kwa ajili yao. Tuache kupanga mambo ya viongozi. Eti tunasema tunataka kubadilisha katiba ndio kupatikane cheo hii, watu wagawane mamlaka, wengine wagawane mali. Kasema hapana, safari hii tunataka kuongea mambo ya uchumi. Watu wa Chonyi hapa wanataka kujua yule ambaye hana kazi atapata kazi jinsi gani, ajisimamie, awe na pesa mfukoni. Mkulima wa korosho, Mkulima wa maembe, mkulima wa mnazi, yule mfugaji wa ng'ombe, ni nini tutafanya aongeze mapato, awe na soko, aweze kuwa na pesa mfukoni, tuondoe umaskini ili tuachane na mambo ya ukabila. Nyinyi mnanielewa? Na mumeona sasa wale watu wote, hata wale walikuwa wanapambana na mambo ya kubadilisha katiba, wale wa reggae, wale wote sasa wamekubali ya kwamba mambo iko pale kwa uchumi, na ndio tunawaambia tunaanza chini, mahali mwananchi wa kawaida yuko, hapo ndio tutaanza mambo ya mazungumzo ya uchumi, ndio tuweze kubadilisha Kenya. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka tuendelee kuongea mambo ya kubadilisha katiba ama tubadilishe uchumi, kila mtu akuwe na pesa kwa mfuko? Si tubadilishe uchumi? Basi hapo ndio tuko. Na mimi nataka niwashukuru sana, na mimi nataka nimalizie kwa kuambia msibahatishe. Unanisikia? Msicheze karata ya pata potea. Kama mtu hana historia ya kujenga barabara, hajaunganisha stima, hajajenga technical training college, hajanunua basi ya shule, wewe unafikiri miujiza gani itatokea akuje apange uchumi mpaka wewe ukuwe na pesa kwa mfuko? Hala? Sijui kama tunaelewana. Yes. Kama mtu ni mtu ya kupiga tu story, oh, ilienda ikarudi, TV reggae, tialala, oh. Alafu akwambia kwamba atapanga uchumi, mtu ya kuongea story hiyo atapanga uchumi mpaka uweke pesa kwa mfuko. Hapana. Nataka tuelewane. Tuko pamoja? Nirudi hapa Chonyi tena. Tukuje tushirikiane. Lakini siwezi kutoka hapa kabla sijajenga kanisa ya Pefa ya Kidutani. Kwa sababu mbali na mambo haya yote tumesema, Biblia inatufundisha ya kwamba Mathayo 6:33, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mambo haya mengine yote tutaongezewa. Kwa hivyo Chipa Junior, nitakupatia shilingi 500,000 uende usaidie kanisa.